Daktari aeleza namna alivyookoa maisha ya mgonjwa kwa kumtolea damu na kuitaka jamii ijenge tabia ya kujitolea damu ili kuokoa maisha ya wenye uhitaji. Unajua ilikuwaje mpaka akatoa damu? Ni kuombe ungane na Rachel Chizoza ambaye ameandaa taarifa hiyo, inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Kuondokewa na ndugu, jamaa au rafiki ni simanzi.
Twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Wapo ambao wamekuwa wakipoteza maisha kwa kukosa damu, ambapo wangepata damu huenda wangeishi mpaka leo. Makundi makubwa yenye uhitaji wa damu ni watu wanaopata ajali na akina mama wanaokwenda kujifungua, kama anavyoeleza Dr. Ezekiel Isai wa hospitali ya Sanitas Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Kwenye ajali tunafahamu ajali nyingi zinatokea. Watu wanapopata ajali huwa wanapoteza damu kwa wingi sana. Mtu wa namna ile hana muda wa kusubiri umpe dawa. Kwa hivyo yule mtu inabidi mumstabilize, mumweke sawa kwa kumpa damu.
Daktari huyo ameeleza namna ilivyomlazimu kutoa damu ili kuokoa maisha ya mgonjwa.
Walivyokuja nilikutana naye huyu mtoto, nilimpokea mimi. Katika kumwangalia tukajaribu kuangalia namna ya kupata damu ikashindikana. Kwa mwisho wa siku nikaona huyu mtoto ili kumuokoa maisha yake inabidi mimi nijitoe.
Kutokana na umuhimu wa damu, kikundi cha sanaa cha Tegemeo kimeandaa tamasha la muziki mkoani Morogoro litakalohusisha uchangiaji damu kama wanavyoeleza.
Tunaamini sisi wote ni waongezewa damu watarajiwa, lakini tumeangalia zaidi kwamba wakina mama wengi wanapoteza maisha kwa kutokwa na damu nyingi wakati wa kujifungua.
Unajua ni kitu kizuri mtu mwenye imani na alikuwa na huruma na wenziwe na ubinadamu na Mwenyezi Mungu pia anatuamrisha tufanye vitu kama hivyo vya kuwasaidia wenzetu.